It is packed, and it is packed with the who's and who's in society. So for a moment you're thinking, what is this that they go for there? Well, definitely, it's always the meal. And the fact that you can get that African feel, the fact that you can get that Ethiopian feel, you get your food as traditional as you'd want it. So today we are here at the Gigiri Lounge just to make sure that we get to enjoy the tasty cuisines that they have. And I'm told that we're going to make the simplest of meals. You know, simplicity is key. As you grow old, as you become, there's who's and who's in society, unasikianga wakisema wanataka tu mokimo, wanataka ile mboga ya kienyeji, they want their nyama cooked ile, yani ile simple kabisa. And so that's exactly what I'm told we'll be having. We'll be having our mbuzi and our ugali. And without further ado, I'll just allow Chef aingie atuambie ni nini exactly anapika. Alafu tuendelee. So karibu sana, it's Tasty Wednesday. You might think labda ni ile chakula umezoea, but yo, it's always good to be reminded. Alafu uone watu wanapika vi different aje.
Yeah.
That's why unasikianga mbuzi yangu mbona si tamu kama huyo mtu mwingine, ama mbona yako ni tamu sana kushinda yangu. You get the answers right here. We start. Sasa chef.
Mzuri sana.
Asante kutukaribisha.
Karibu.
Salimia watu, waambie hapa tuko wapi.
Yes, habari zenyu, mimi naitwa kwa majina najulikana kama Abraham Kefa, chef. So karibuni sana Gigiri. Tunaanza saizi, tunaanza na ugali. So kwa sababu mboga iko tayari ni kuikaranga tu. So karibuni, naanza na ugali. Yeah.
Oh, umejibu swali yangu. Unajua nilikuwa nataka kuambia nini? Chef ananiambia ni Mluhya. Sasa nilikuwa nataka kumwambia wanaume wa Luhya hawakulangi ugali baridi. Tunaanza kupika mboga kwanza. Tunaweka mboga kando. Ndio tunakuja kwa ugali. Lakini iko almost ready.
Yeah, kuku is ready, nini, mboga iko tayari. Mimi na mboga kidogo, yani ugali kuweka moto kidogo. Yaani si ile moto sana. But ile moto kiasi, sasa mboga ndio iwe moto. Sababu mjua ugali ni ugali kidogo, mjua Waluhya sisi ni ugali kubwa, kamboga tu kadogo. So unless ugali iwe baridi kidogo tu, italeta shida.
Isikuwe moto sana, itakuhangaisha, Kweli.
Kwa hiyo ugali lazima iwe baridi.
Kwa Wingi. Alright, lakini unajua ukiendelea kupika hivyo ujue watu hawafai kula ugali kubwa, unafaa kula mboga mingi kushinda ugali. Wale watu wa nutrition wanasemanga hivyo.
Sasa Yeah, unajua sasa watu ni hao. Sasa mimi upande wangu nataka ugali kubwa.
Mboga ni kuonja.
Kamboga, mboga ni kuonja.
Chumvi nyingi.
Bora supu iwe.
Huko ndio hii.
Mara hiyo.
So, we're just trying to teach you how to cook ugali ya Kiluhya. You know those moments when you go into a hotel unakula hiyo ugali unasikia hiyo haijaingia. Unataka unaenda kula mahali pengine unasikia hiyo ugali, man, there is something sweet about ugali. Unajua wale watu kutoka abroad ama majuu, wazungu wanasema ugali ni tasteless.
Ni tasteless, yeah.
So you wonder kwa nini wanasema ugali ni tasteless. Maybe it's because haijapikwa vizuri. Ingine unaenda unapata imepikwa ni maji maji.
Ukweli.
Haijakuwa mzuri. Ingine unakula inajua ni baridi.
Imekorogwa Kama porridge.
Kama porridge. So you really want to get something that is worth. Yani ugali mzuri ile ya Mluhya inatoa moshi hivi vizuri. Ndio ujue ni tamu.
Ukweli.
Ehe, so tuambie story ya kupika ugali kama ya Mluhya.
Ugali ndio hiyo sasa, una make sure umechanganya mzuri. Umeona mara ya kwanza nimeweka unga, so naikoroga na hiyo unga ya kwanza. Ushaikoroga, usiweke unga mingi kwa sababu ukiweka mingi itazidi maji.
Mimi nikiwekanga kidogo naonanga kama inatoa hizo malumps, eh? Tunaziitanga chimbundu. Ikitoa hizo malumps, mtu atamaliza aje hizo lumps?
Chimbundu, Sasa hizo lumps ndio zenye unaenda nazo, ndio zimeficha unga. Cha unga. So una make sure umekoroga kabisa ya kwanza. Ukishamaliza unaibonda mzuri.
Unabonda vizuri. Ukuja na kitu ya kushikilia ama mkono imechomeka mpaka imezoea.
Iko tu sawa. Mkono imezoea, Imezoea. Mimi nimezoea. Yeah.
Alright. So hapa ndio hiyo ugali ya Kiluhya. I know hii ni kidogo sana kwako.
Yeah, haka ni hii ni kama sosa.
Hii ni sosa.
So unaona mwili yenyewe haiwezi kubali.
Haiwezi kubali. Unajua mimi nasemanga aje? Pia mimi najua kupika ugali vizuri sana. So sometimes nikipika kadogo naonanga kama kananitesa, hakaivangi vizuri kuliko
Kuliko ugali kubwa, yeah.
Kuliko ugali kubwa, si ndio?
Si ndio?
Ni kwa nini?
Yeah, hako kadogo katakuchukua muda kwa sababu utapika kako peke yako. Unajua sisi Waluhya tumekubali unapika ugali kubwa juu huwezi jua nani atapiga hodi.
That's true. That's true.
Yeah, mtu anaweza piga hodi, mgeni anaweza kukuja.
Mgeni anaweza kuja.
So unaendelea tu nayo. Yeah.
There you go. I wish I would have been the person making this ugali so we can test my skills or try my skills today. Lakini kwa sababu tuko na chef hapa na anasema anatokea kutoka Western, wacha tumuallow. Mama yangu ananiambianga kupika ugali watu wawili, as in mtu mmoja akianza kupika ugali anafaa kuimaliza.
Si ati mwingine itatoka mbichi.
Sio ati mwingine For real?
Yeah, itatoka mbichi.
Hiyo ni mentality tu ama ni
No, si mentality, it's really. Mjua wengi wana assume, lakini Ni kitu iko real kwa religion. As in, sisi wa Afrika iko deep in. Unajua kuna sometimes unaweza ambiwa kitu na mama na wewe ukalenga. So mwishowe utakuja kukubali, kumbe ile kitu yenye mama aliniambia ilikuwa ukweli. So unafuata tu na ya mama amekuambia.
Sasa wewe mwenye umezoea kupika ugali unaanza unasema, "Ni kagumu." Unaita mtu mwingine akuje asukume sukume, please. If you can avoid such. So pika ile ugali unaweza. Ugali iive mpaka mwisho vizuri.
Ukweli, yeah.
Alright, so kitu kidogo kuhusu Gigiri Lounge.
As in,
In terms of ni nini iko hapa?
Oh, yeah, si hata ugali peke yake tunapika. Kuna vitu mingi tunapika. Tunapika sauté, tunapika chips, tunapika kuku. Ingawaje kuku ndio tutaipika, but saizi inachemka. So tunapika kuku, hizo vitu zenye nimekuambia, na pia tunapika masala chips. Ukitaka sauté, ukitaka pia inaitwaje kwa Kizungu, hii ni kitu imetoka kule side za Congo, sijui inaitwaje hii mandizi refu, plantain.
Plantains.
Yeah.
Ah, plantains.
Pia ukitaka hizo ziko.
So kumaanisha everything mtu akitaka hapa Gigiri, Imagine in terms of food, utapata in
utapata. Utapata. Kuna Nile perch, Kuna samaki, kuna mpaka tilapia, ukihitaji utapata.
samaki. Nimesikia mtu akisema hapo, "Hebu tafuta yule chef anapikanga chakula ya Ethiopian, Ethiopian meals." I've seen some Ethiopians marching in and I said, "Ah, wow." So that means it doesn't matter where you come from because, you know, saa zingine unaendanga place unasikia tu lazima uende Ethiopian restaurant ndio upate Ethiopian meals. Hapa I hear it's different.
Yeah, here is different, very different. Kwa sababu Ethiopia yetu hapa hivi, Ethiopia ukionja hapa, Ethiopian food, hakuna mahali pengine utataka kununua.
Sasa wewe unajuaje? Lakini na wewe pia chef umeongeza tu finyo hapo tukiona.
Kwa sababu, yeah, siongezi finyo, iko kitu iko serious. Juu najua mimi naionja. Si mimi ni chef? Na tunakuwa chef wawili tu. Na hiyo hata leo asubuhi nimeonja injera.
Injera.
Yeah.
Aha,
injera na shiro.
Is life.
Injera na tekamino, shiro. Yeah. Yote nimeionja leo.
Tutakuja hapa tena mtupikie injera.
Injera. No problem. You're welcome.
If you've tasted injera, then you must be knowing what it is that we're talking about.
Yeah.
It is amazing. Ukipata ile imepikwa na the right person and the right stew, you will definitely love it.
Ukweli.
So here we are, as we have said, tuko Gigiri Lounge, and it's just a simple meal that we're preparing. Kusema, you know what, it's Tasty Wednesday. Let's remind ourselves of how to cook the basic of meals. Ugali. And ugali can be taken for breakfast. Mtu asikudanganye ugali. Si nyinyi mnakulanga ugali breakfast?
Ugali, yeah, breakfast. First. No. Not breakfast.
Hauwezi kula breakfast?
Breakfast hapana.
Waluhya vile tunawajua.
Kachai kwanza. After kachai hapo, saa 6 kamili ugali.
Ugali ikuwe ready. But unajua wanasemanga breakfast is the best meal ya siku. So, kama unaweza kula breakfast kama king, alafu huko masaa 7 ndio ukule chakula tu ya kawaida.
So, unajua ugali kama sisi Waluhya, ugali tunaweza ikula Tunaweza ikula hata saa 7 jioni, hatuni kitu ngumu.
anytime. Unajua chini.
So, basi ile imelala.
Ile unaamka asubuhi, ile ililala.
Na strong tea. Kwanza huingia vizuri sana, tamu, yeah.
sana, Tamu sana.
Yeah.
And ugali is not just ugali. I keep insisting. I have been to places where I've felt disappointed with the kind of ugali they have cooked, based on the unga, based on vile walipima maji, mwingine anaekanga unga pamoja na maji mara moja. Hebu tupatie steps za kupika ugali.
Sasa steps za kupika ugali ni hizo vile nilikuwa nimekuambia. Mimi upande wangu ni kwa vile naanza na manini, kwa unga kwanza. Unga kwanza, Maji imechemka.
Lakini maji imechemka kabisa. Kabisa.
So, yeah. So hiyo unga naikoroga, naikoroga. Si umeona vile nimeanza? So nikienda kwa hivyo tu polepole, nikienda nayo, nikiongeza unga mpaka ugali nisikie iko sawa.
Alright.
Yenye unaweza, moja lazima uifinye.
Soft ama ngumu?
Ufinye kidogo, yani soft kidogo, ngumu kidogo, but ile
Unajua wale wanaigonga kwa ukuta.
Ukigonga kwa ukuta, ikianguka chini, hiyo imeiva. Lakini ikikwama hapo kwa ukuta, hiyo ugali mbichi kabisa hiyo.
Ni It's so real, Unaona cameraman wangu anacheka.
Yeah, mbichi.
Acha tukupe ingine.
Patia
Anacheka, anafikiri ni uongo. It's true. That is how you know kama ugali yako imeiva.
Yeah.
If you do, either ikuwe na smell mzuri. Unajua ile ugali inanukianga hivi kwa plot.
Yeah, yani hata mtu anapita, anasikia hapo kuna ugali. Yeah.
Hapo sasa hiyo either ni hiyo, ama either hiyo ya kugonga kwa ukuta.
Yeah.
Ikianguka inamaanisha haikutosha chumvi. Unachomeka tena pia wewe.
Sasa si ndio hiyo sasa inaonyesha inaiva.
Inaonyesha kweli inaiva sasa.
Moto
Haina spare.
Ni specialist kwanza. Ule mtu ati unajifanya ati wewe umezoea moto.
Yeah, haina
Hakuna vile unaweza zoea moto.
noma. Sibajua wa shosho, nilikuwa naona shosho nyumbani akipika kama ugali hivi. Yeye anapika tu na mkono, Na mwiko na mkono.
Na mkono? Uongo we.
Sasa ile ikishaiva anataka kuitoa, anaibeba tu, anaichukua tu yani na mkono, unaona?
Anapanga panga hivi.
Sufuria. Namwambia, "Ai, kwani sasa usomeke?" Anasema nimeshazoea. So nishazoea kutoka hapo.
Ah, umezoea na umeungua hapa na hii moto kidogo hapa tukiona tu hivi na macho.
Ni kadogo. Unajua hii ni gas. Kwa hivyo gas si kama ile moto ya kuni.
Nice. Ya nyumbani ile ya kuni.
Ya kuni unajua inaiva ikipunguka. So unaweza toa kuni alafu ubebe ugali yako.
That's true.
Yeah. So hii moja inaleta leta zile sijui tunaitaje ile joto ya kuanzia mwanzo.
Iko ile na ile joto tu kuanzia mwanzo. Yeah, that's true. Ugali inataka moto kali sana ama moto enough? Mimi nilikuwa nasikia pia mama yangu saa ingine akiniambia saa ile unaanza hiyo maji moto iko mzuri.
Yeah. Yaani moto iwe mingi fast na kumalizika. Ndio hiyo ugali ndio umesema mara ya kwanza ukipita hapo nje unasikia kweli ugali inaiva.
Inanukia,
Ni kulingana na hiyo moto ambao umeweka. So kwa moto kidogo hiyo harufu itasikika.
Right.
Yeah.
Oh.
Haitasikika.
Okay, so the basics of ugali. Those of you who are visiting Kenya for the first time, this is a staple food. This is like the basic, basic meal that we eat right here. I know it might not be tasty for you. I know you'd feel like it's flat, but if you get that one person who cooks your ugali right and serves it with a very nice stew, like what we'll prepare, then trust you me, you can't be that person who will say ugali is not sweet. The basic, unaona tuko ugali mingi. Huyu chef anaangusha angusha ugali mingi hapa. Sasa nashindwa tutakula inatoshana aje. Kweli gas sio yako.
Ugali ni kubwa.
Ugali ni kubwa.
Ugali ni kubwa.
Tumwage tu kwa sababu ugali ni kubwa.
Hauwezi maliza.
All right. Well, and sometimes it's good.
We, ugali ni kubwa. The way nimekuambia mara ya kwanza, ugali yangu nikipika, sipiki yangu peke yangu.
Ukiambiwa kando is okay.
Ndio ni kubwa, lakini sasa mtu akipiga hodi tunaendelea si wote.
Ah, that's
Tunaendelea si wote. Yeah.
So basics of ugali, unachemsha maji yako vizuri, ichemke kabisa. I bubble, yeah? 100% degrees. Alafu then you can take your unga. It's just straight as kumwaga kidogo kidogo, ukikoroga, ukikoroga, ukikoroga.
Kukoroga.
Unamwaga, unakoroga until you can, you know this. All right, and it is Tasty Wednesday. So today we said we're going to tour the Gigiri Lounge and for a moment just get to experience. Sababu sikuwa najua hiyo part ya mafuta. Inakwamanga kwa sufuria mpaka unashindwa sasa now what is not happening, eh?
Yeah, inakwama kwa sufuria, yeah. So ukitaka isigwame, unatumia tu ndio isigwame.
Okay. All right.
Yeah.
Looks like our ugali is almost ready.
Yeah.
Like we said, it's just like about 30 minutes or 45 minutes of mambo ya haraka. And you have it all set. All this happening at the Gigiri Lounge. You can step in any moment, your lunch hour moments, at the heart of Gigiri, right karibu na police station somewhere around there, and you have the best of meal. Ugali yangu mimi hata kuiangalia hivi I can tell kama imeiva ama haijaiva. This one is impressive enough because inafura one, iko na hiyo sauti. Hatuna ukuta hapa, so hatutagonga kwa ukuta. But I can almost tell it's a sure deal.
Itakana ikuwe ni ile ukuta, ile ukuta ya matope.
Ya matope.
Ile ya, si unajua kwa zile nyumba za ushago zile isimba. So ukisha nini piganisha hapo.
Unagonga hapo. Hata pale kwako kwa kitchen unaweza fanya, unaweza gonga hapo ikianguka.
Hiyo ni simiti.
Hiyo ni simiti. Simiti haiwezi.
Yeah, simiti iwezi.
Bwana, vile Nairobi hujaenda kwa nyumba ya mtu, simiti unaona imejaa ukuta hapo, ugali unashindwa kwani kunaendanga aje hapa.
Yeah. Well, by the way, yeah, some zile nyumba za kama tuseme kama Mathare, kule Kibera, Hizo wanagonga.
Anakuambia hapo ndio napimianga ugali. Wanagongea hapo, si ndio? Unajua ugali yako kama imeiva. I wish my camera could get that ka sound, lakini evidently ugali imeiva.
Yeah. So saizi ugali yangu, ugali iko
Tunaifunikia dakika ngapi ama iko ready? Hii tunatoa.
Ugali yangu iko ready. Hiyo inaitoa tu immediately.
Unaona vile amefanya ikakuwa round, eh? Kuna watu wengine wafanyangi ikuwe round. Mimi I do it that way. Alafu pia zingine na dip ndani ya maji baridi, alafu unafanya Mwiko.
Mwiko. Oh.
Inasaidianga na nini?
Hiyo inasaidianga upande wenye umesema, as in kushikanisha ikuwe tu round hivi.
Kufanya ikuwe round, eh.
Lakini sasa mimi yangu ukiona igwame kwa mwiko yangu ishaiva.
Watu wengine bana wafanyangi ugali ikuwe round. Imeiva. That's true.
Hiyo iko poa sana.
Ugali imeiva. So us guys are waiting for mboga, and like we said, mboga tutakuwa na mboga gani?
Mboga tutakuwa na, kuna kuku. Lete kuku.
Hiyo ni baadaye. Kwanza tunaanza na mbuzi. Ile tuko nayo hapa karibu naona ni mbuzi.
Sasa tunaanza na mbuzi. Sasa tuanze na mbuzi alafu next itakuwa ni kuku.
Ni kuku. All right, so how do we make or how do we toa our ugali?
Ugali.
Wewe kwa sahani.
My ugali weka ama unaweza wekelea tu hata hapa.
Niekelee hapa.
Hapo itakuwa mzuri, eh?
Hapa Hapa haiwezi anguka.
Haitaanguka. Ikifika saa ya kukula.
Niko rada yake.
Haya, sawa.
Yeah.
There you go. The ugali is ready.
Ugali is ready.
Plate is that.
Yeah. So natoa ugali.
Vitu sio sema.
Ugali yangu nikitoa naifanya tu hivi, naekelea hapa hivi.
Saa ingine inakwamanga, saa ingine inapasuka mara nne.
Ah, haiwezi. Yangu tu nimeitoa mara moja tu. Yeah. Yangu tu.
Imeanguka vizuri, nimeona.
Umeona?
Tutaifungua saa ile tutaifungua. Wacha ikae hivyo.
Ikae hivyo.
Nasikianga, oh, ikipasuka mara nne sijui nini itakufa.
By the way, katikati,
Oh, sijui ikipasuka katikati.
Unajua Waluhya wako na mila mingi.
Ni Waluhya hao, si ndio?
Eh, hao ni Waluhya.
Sawa.
Wako na mila mingi. Ikatoa ikakatika hapa katikati inamaanishaga kuna mtu fulani anakaribia kukufa.
Lakini si lazima, ni mastori tu. Ni mastori tu. Alafu pia ikikwama hapo kwa sufuria, saa ingine inakwamanga. I don't know kwa nini inakwamanga, but yeah.
Yeah, inakwama, yeah.
So
Hiyo ikikwama inaonyesha haijaiva mzuri.
haijaiva vizuri ama hiyo moto ilikuwa kidogo.
Ilikuwa kidogo. Yeah.
So what next?
Next we doing mbuzi. Mbuzi nitakupikia, sijui mtakula wet fry ama dry fry.
Tukule gani? Wewe si ndio chef. Hapa tuko kwako Gigiri Lodge.
Saa mtakula leo, mtakula dry fry.
Dry fry.
Acha nifanye dry fry. Dry fry ndio itaenda mzuri.
Na hiyo ugali.
Na hiyo ugali.
Sawa.
So na nimekatakata Yeah.
Ingredients za mbuzi? Ni mbuzi itself, ehe.
Mbuzi. So nimekatakata kitunguu kwanza.
Hii ni ile unasemanga unarusha kila kitu ndani.
Kila kitu ndani.
Nice.
Kitunguu ndio hiyo thing mnaona. Kitunguu na hoho.
Right. Kitunguu na hoho first.
Kitunguu na hoho first.
Sasa hiyo kitunguu itakuwa golden brown saa ngapi ama si lazima?
Itakuwa golden brown.
For real?
For real.
Hapa itahitaji mafuta mingi ama?
Ah ah, hiyo tu mafuta kidogo nitakuwa tu nayo, ile nitatumia tu ndio itaitamisha. Yeah.
And I know you asking yourself, sasa Linda, breakfast show unatuambia mambo ya kupika ugali. Yo man, this is how you get to know the basics of kupika. This is not just for you who knows how to cook. This is actually even for your kids. This is for people who probably have not had a chance kupika. Unajua kuna watu wadosi kwao hawakuwahi pika. Si ndio? So you need to know some of these basics. You can go on our social media platforms upate hii inaendelea, and then you tell your child, kuja sasa hapa. Kuja and learn what it is to make ugali, or what it takes to make ugali, what it takes to make your mbuzi dry fry. Mbuzi imechemshwa as it is already, so usiseme tumepika hapa mbuzi mbichi. Ready boiled.
Hapa hivi ulikuwa umesema tunaanza na nini? Tulikuwa tumeanza na kitunguu kwanza. Na vile mmeona hii ni mbuzi. Tumeanza na unakoroga kidogo tu, kidogo tu, bora kitunguu ishike mbuzi mzuri.
Alright.
Ikishashika mzuri na hoho. So unaweka mafuta.
Alright, mafuta. So kwanza zile ingredients tuko nazo hapa za mbuzi ni mafuta.
Mafuta tuko na Yeah, tuko nazo hapa, tuko na mafuta hapa, tuko na chumvi, tuko na white pepper.
Tuchukue ama tuko nazo?
Kwanza tunaanza na mafuta. Na mafuta kidogo.
Kiasi tu depending on size yako ya nyama, si ndio? Sisi tulisema mafuta ni ugonjwa.
Ni poison.
So use as much as you can. The next one.
Next one is the chumvi.
Chumvi. Sasa zile una boil, si advisable kuboil na chumvi.
Nimeboil nayo kidogo kidogo.
Kidogo sana.
Sasa hapa hivi ni kuongezea kidogo kwa sababu ya Maggi cube. Maggi cube pia ina chumvi.
Pia iko na chumvi.
So hapa unakatuka chumvi kadogo tu.
Kidogo sana.
Usiweke mingi kwa ya Maggi cube.
Okay.
Yeah.
All right, there you go. You need to know your ingredients very well.
Black pepper.
Na chumvi. Black pepper.
Black pepper.
Unajua zile ziko na chumvi, zile hazina, hiyo ni black pepper.
Yeah. Black pepper pia una need kwa 1 kg, una need ka half kaspoon tu kadogo kadogo.
Ukali hakuna.
Ah, kwa sababu ya hiyo kuvutia hiyo harufu ya ndio mtu ajue kwa sawa.
Okay, sawa.
Alafu ni Royco mchuzi mix. Yeah.
There you go.
Kadogo tu pia cause pia ilichemshwa na Royco, nikachemshwa na black pepper kadogo tu.
All right.
Yeah. White pepper.
Na white pepper.
Yeah.
Sasa hizi ingredients ni za kuongeza tu harufu.
Ya kuongeza tu harufu yani na taste. Pia kadogo tu.
Difference ya black pepper na white pepper ni nini?
Black pepper iko na pilipili. White pepper haina. But white pepper inakuanga sweet kwa sababu ya hiyo harufu.
Harufu yake.
Alafu sasa unaweka cubes, Maggi cubes like two, only two.
Two enough.
Two enough.
All right.
Yeah.
There you go.
So unaanza kuchanganya pole pole, pole pole tu.
Koroga nazo.
So at what point tutaweka nyanya pia na tutaweka hoho?
Sasa hii ni dry fry.
Okay, hii ni dry fry, haitakuwa na nyanya Na haitakuwa na dania.
Haitakuwa na nyanya. Haitakuwa na dania.
Oh, it's all about the greens. Sasa hii ni kama ready kukulwa.
Yeah, sasa hii iko ready kabisa.
Okay.
Unaipata tu muda kidogo kama 10 minutes. Hizo vitu zenye nimeweka zichanganyikane vizuri na mafuta, ziive yani. Huwezi tu weka hivi na ukatoa. Iive mzuri. Kitunguu kiturn brown ndio itakuonyesha ishaiva.
Yeah. Okay.
Kitunguu tu kiturn.
Kitunguu lazima iturn.
Kitunguu kiturn tu hivi inakuonyesha ishaiva sasa.
Okay.
Yeah. Hii gasi hii gasi yangu inani let down.
There you go, guys. As simple as that. Usijali, unaenda pole pole. No, hakuna haraka, tuko hapa.
Okay.
Ours is to learn na pia kuenjoy. Pia usiharakishe chakula.
Ukweli.
Unasemanga unapika na heart yako.
Chakula chakula
The aroma is already here. Mimi I'm all excited.
Unasikia hiyo harufu?
Inanukia vizuri.
Sasa hiyo ni ya black pepper na white pepper.
Na white pepper combined, eh? Nice.
Hiyo ndio inatoa hiyo harufu.
Nice.
Yeah.
There you go. It's pretty simple. If you can, if you have a refrigerator, boil some of these, you know, nyamas, alafu unaziweka tu kwa fridge. Ukikujanga zile na maharaka, maybe you're late from the office.
Yeah. Unachukua tu hapo ndio kufix tu faster.
Kufix haraka haraka. Saa ingine pika hata ugali kwa wingi, weka hapo. Unakuja tu unachemsha ama.
Ugali baridi.
Hapana, wengine wanachemsha, wengine baridi.
Kama mimi Kama mimi, mmoja mimi natakanga ile ugali, yani ndio nimepika ugali fast, but ikawe, yani ugali iwe kidogo tu baridi, but mboga iwe moto.
Unataka moto kabisa. Ikuwe moto.
So ndo nikianza na hiyo ugali, unajua ugali tena mob, kamboga kadogo, the way I told you before. Yeah.
All right, so there you go. Lakini ni mimi nakuadvise. Sasa wewe ni hivyo vile uliniambia, lakini wacha tu nikwambie nutritionally.
No, haina noma.
Unatakikana ukule mboga mingi. Nyama tena hata si mingi. Sukuma hapa kwanza hakuna sukuma ama hizo mamboga mboga zingine.
Sukuma iko pale.
Tutapika saa ile tunakula kuku.
Maybe, yeah.
Unajua unafaa kufanya balance diet. Sisi hapa, as we teach you how to cook, tutakula managu.
Mtakula managu. Mtakula managu.
Yeah, as we teach you how to cook, we also teach you the importance of, you know, getting your meals right. Ingredients are very important. Importance ya hizi spices, you know, how important they are for your body, whether they are good, whether they are not. We also remind you of how you need to balance your diet. Balanced diet is very, very important. Though I can tell hapa kuna at least hizo spices, hizo natural, like akina hoho and the likes. So that means we have some bit of vitamins. And so hatutakosa sana. So your ugali, your carbohydrates should be like a small portion. Your nyamas should be like a small portion. What you take the most ni vegetables. Always remember that. Breakfast is the best meal of the day. So you wake up, you know, you just eat like a king, as they would say. Somewhere in for lunch, pia kula hapo, snack in, pole pole, jioni, eat like a peasant, ule mtu maskini kabisa. So I guess tunakaribia karibia hapo.
Yeah.
If only you could smell the aroma. Time ukikuja, you want your best of ugali, chef atakuwa hapa. Ata make sure that you get to enjoy that. Ndio?
Yeah.
Nini ingine wewe unapikanga ama ni ugali tu? Wewe ni wa ugali.
Mi ni African. I'm doing African.
Okay.
Yeah.
Hapo ndio African ni nini?
African ndio hiyo sasa, wet fry, dry fry, ndio hiyo mbuzi choma, ndio hiyo kuku choma, kuku wet fry, dry fry. Ukitaka pia samaki choma nachoma, nail perch, naweza choma hata tilapia. Yeah, yote nachoma.
Wow. If you know, you know.
Yeah.
Kuja saa hiyo umepiga yako kidogo.
Yeah.
Kidogo tu.
Kidogo.
Unatakanga upewe chakula kama hivi. Unajua walevi wanapenda nyama nyama.
Yeah.
Sisemi hapa ni kwa walevi, nimesema tu, that was just a by the way. And there you go, we're almost there. We're almost there. Mimi niko excited. I guess it's my time to taste. And we say it's Tasty Wednesday. It's always a pleasure doing this. It's always a pleasure trying to remind you of the basics in the kitchen. You know, march into the kitchen. Usiseme ati, "Oh, sijui nimekuwa busy, nimesahau kupika, oh, sijui I've been very busy, siwezi manage kujua sijui nini nini. The last time nilipika ugali, I can't remember." Angalia the basics na ukuwe sorted out.
Chef, lazima uonje, yani uone kama Chumvi imetoshea Ama haijatoshea.
Ndio, nilikuwa nashindwa sasa. Utatupea hii chakula bila kuonja.
Lakini mimi kwangu naona very sweet, hata kabla sijaonja kwa kipande. Sawa kabisa.
Is there times unapika hivi bila kuonja na ujue iko sawa?
Yaani ile lazima nionje.
Lazima uonje.
Kwa lazima, siwezi pika tu na iende direct kwa customer. Lazima nionje nijue chumvi imetosha, ama ka black pepper kametosha, ama white pepper. Kadogo kadogo tu, si mingi, kadogo, yani just ile ya kuleta taste.
Mbali.
Ile ya umbali.
Those do things, by the way.
Kitunguu imetosha mzuri, ama Ama chumvi imetosha mzuri hivyo, vitu kama hizo.
That's true.
Ama Maggi cube imeingiana.
Vizuri sana ndani. That's true. Sometimes una overdo, eh?
Yeah.
Alafu unapelekea client anashangaa.
Anashangaa, hii ni gani eh? Nimeweka chumvi mingi.
Yeah. So it's good, it's always good to taste.
Yeah.
I think ikishafikia hapo unajua ni kipindi cha Lala Salama. Na Lala Salama can never be Lala Salama if you've not tasted the meal. And so as we always do it, it is time that we taste the meal. Wacha nilete hiyo ugali hii pande.
Okay.
Si ndio?
Haina shida.
Wacha nilete hiyo ugali hii pande. Ndio tucheze kama sisi.
Haina shida.
Eh, na ni moto kwani tena?
Ni moto.
Isianguke.
Haiwezi.
There you go.
Hivyo.
Kameiva, kisu imefika.
Okay.
Alright. Tulisema ukiona imesimama straight namna hii iko sawa.
Straight iko sawa. Iko sawa.
Sasa si userve vile ungeservia client wako ndio hiyo.
Oh yeah. Kama ningeservia client wangu
Usichome picha na ni saa ya kuserve, eh.
Sasa.
Vile ungeservia hiyo unasema sasa hii imetoka kwa chef inaenda.
Yeah, inaenda sasa, inaenda kwa meza.
Now I understand.
Yeah.
Hata kama tulipika mapema, ugali bado iko na moto, isije ikaanguka hiyo ugali yetu.
Iko na si ndio tukwambia haiwezi.
Haiwezi.
Eh, vile nimeiseti iko na joto.
Ugali iko na joto. That's true.
Si kwa size yako?
Hiyo ni size yangu na nyama.
Okay.
Hiyo hata ni kubwa lakini tutapambana na hali. Hakuna usiniaibishe tena kwa TV watu waseme nakulanga sana.
Haina shida.
Hiyo imetosha. Eh, hapa ni palipo kuonja.
Hii ni kuonja tu.
Anaweza kunilimit.
Okay. So, Yeah, ready to onja dry fry.
And after the show. So it's a moment of taste. Dry fry.
Yeah, mbuzi.
Hii special ya nilikuwa nimenawa mkono. Nisiseme hapa ati oh,
Hii ni ya Gigiri Lounge.
Nikupitishie nini?
Yeah, sasa unaweza nipatia hiyo garam masala.
Garam masala ndio hii,
Yeah, garam masala. Sasa unaweza
Western's finest.
Unaweza nipatia black pepper.
Black pepper.
Yeah.
Usichanganye kwa sababu pia mimi sijui sana.
Yeah.
Nikupatie spoon, eh?
Yeah, nipatie spoon.
Acha tutumie hii ya ya Royco.
Ya Royco. Yeah. So, yeah, Royco situmii kwa masala.
Royco itumie. Hii Okay.
Hii ni white pepper.
Hii ingine ni nini?
Hii ni Royco cubes, yeah. Cubes tutatumia moja.
Tumia moja. Okay.
Moja tu juu yake. Sababu ndo yeah, moja tu.
Things fall apart.
Cubes tu moja.
Okay.
Yeah.
Moja for fair serving.
Yeah. So unakoroga hiyo tomato inashikana na hiyo, yeah.
Inanukia.
Inanukia.
Inanukia vizuri sana.
So unaweza endelea kidogo usikie hiyo heat.
Eh, ukiendelea kukata hapo dania.
Yeah. Nikikata hoho, Dania.
Okay.
Yeah.
So inafaa kuiva mpaka ichemke mpaka
Ah, inafaa tu iive tu. Inaiva. Eh, enough.
Okay.
Eh, si lazima ichemke sana.
Okay.
Yeah.
Cameraman wangu alisema, sisi sasa kumbe inakuanga rahisi hivyo. Nitapikia msupa. Nikasema ala.
Yeah.
Wasupa wako na bahati hapa nje. Wako na bahati sana sana. Yaani mtu anafanya kazi akifikiria tu msupa wake vile atamsurprise.
Ni kweli.
I understand. It's the hustle ya mwanaume.
Ukweli.
You just go that extra mile.
Yeah, wao ndo wanafanya tunatoka.
Eh, bana.
Na kutafuta, ukweli.
Unaenda kutafuta. Lakini pia asikuwe mwanaume Mluhya sana akianza kujua kupika vizuri. Atakangi hata uende out. Sasa hawatakuja Gigiri Lounge tena, mtakuwa Mnanunua unga, mnasafiri mpaka nyumbani,
Mnapikia huko.
Hiyo sasa inakuwa a little bit too much. So Daviso, as you learn this art, please don't be doing it on a daily basis.
Ukweli.
There you go, umeweka coriander.
Yeah.
Inaitwa coriander? Ama dania?
Yeah, dania. So can do chips.
Inanukia. Inanukia vizuri sana. Like this I can take with my ugali.
Okay.
Chipo ndio hii.
Yeah. So can put chipo.
Oh, tuweke ndani. There we go. It's like a plate of fries hapo.
Yeah.
Remember, imesha deep fryiwa. You also don't want it kukua soggy.
Yeah.
Ile maji maji. So the earlier you put in, alafu haraka haraka utoe, the better. Though kuna watu wenye wanapenda ikuwe mzito.
Yeah, mzito mzito. Yeah. But hii iko enough.
This is more than enough. Nice.
Yeah.
This we say can be nice breakfast ya haraka haraka, si ndio?
Haraka haraka.
In about 20 minutes umeprepare familia yako something good.
Yeah.
Sisemi hapa ati lazima mkunywe chai na mkate, chai na mkate kila saa. Hatusemi mkate ni mbaya. But you know what? We are running from that culture where, you know, it's about sijui asubuhi unaamka and a lot of junk. So this, in most cases, people would look at as junk. Lakini to me, this is a nice meal. Ukipata tu ka serving spoon kamoja, kanyama kiasi and some vegetables, you know, your broccolis, your carrots. Ah, you're home and dry. Home and dry and good to go.
Yeah.
So it's as simple as that. Na chakula imeiva.
Iko ready.
Hata ni vile tumeenda tu polepole hivi mwendo wa kinyonga, but I can tell you for free, this appears like ni kitu tunaweza fanya in 1 minute na tumalize.
Yeah.
To serve.
Yeah, serve. So, iko ready.
It is That moment.
Iko ready kwa kuserve.
Utakuja kuonja ama?
Yeah. Iko ready kwa kuserve.
Okay.
Sasa kabla sijaserve, itabidi nionje kidogo.
Jamii Tutamaliza hapa hata karibu
Itabidi nionje kidogo nione Kama masala imetosha mzuri.
Wewe ndio mwonjaji. Si wacha uonje kwa sahani.
Yeah.
Ama ni makosa?
Haina shida.
Hapana, usionje kwa sahani kwa sababu
Sasa haina shida kwa sababu mjua kwa sahani ni ya customer.
So Kama iko ready.
So nitaweka mingi. Nitaweka mingi.
That's true. Oh, utaweka mingi. Hallelujah. Okay, sawa. It's okay.
So sweet.
Satisfied.
Yeah.
All right. To serve.
Yes.
Always we have to finish by serving, presenting the meal. Tuone vile inakaa mzuri. Chef alileta sahani kubwa kubwa leo, sijui ilikuwa anapangaje.
Hiyo zingine haziko.
So tuzime moto, eh?
Tuzime moto.
Yeah.
It's okay, ama tutahitaji kuchemsha Kuchemsha.
No, I think maji ya kunawa mkono ama nini? Ah, kuku iko sawa, Iko na joto.
Iko sawa. Sawa.
Iko na joto kabisa.
Hii ni lazima.
Zima tafadhali. Zima tafadhali na utuservie. Hiyo sahani ulileta kubwa namna hiyo.
Sawa sawa. So iko tayari kwa kuserve.
Okay.
Naweza anza kuserve, si ndio?
Please. Na tukule plus.
Tukule plus.
Tunasavia kwa ile plate.
Yeah, yeah.
So si ulete hiyo plate.
Okay.
Mimi nitashikilia alafu wewe userve.
Okay.
Remember, we are at the Gigiri Lounge. Ni, aha. It's good kupanguza just in case. Gigiri Lounge right here, the heart of Nairobi. Na huko kweli ni Nairobi ama huku ni Kiambu?
Nairobi.
Ni Nairobi.
This is Nairobi County.
Ah, yeah.
Yeah. Nairobi.
Sawa sawa, eh.
Yeah, yeah.
Ukikuja tu somewhere around Gigiri hapo karibu, unajua labda umepitia pale US Embassy.
Yeah.
Unaenda bado unangojea kuapply for visa na hizo, ungekuja unaweza kama hapo relax for lunch. Saa zile wame break maybe for lunch pia.
Yeah.
Una enjoy lunch yako hapa. And then right after that, you proceed to your businesses. Na najua around kuna places mingi sana za job, there are people who are working around.
Yeah.
You could be thinking, "Ai, sasa where do I get a nice meal?" It could be expensive around and maybe it's not even nice. To Gigiri Lounge and get the best of this. There you go. I don't take chicken, but nitakula masala, so usiwahi tense. Chef, tuseme nini?
Yeah. Asante sana kwa kututembelea. Karibuni sana Gigiri Lounge.
Ukikuja, ulizia chef fulani anaitwa Chef Kefa.
Kefa.
He will give you the best of this. Hauonji?
Oh.
Sasa unaweza kula kuku, kula kuku na mkono, si ndio?
Yeah.
Kula kuku bana. There you go. Kiafrika, my friend. Hatufanyi ati mambo ya kijiko, sijui knives and forks. Lakini hapa ni place classy. My friend, you need to know how to do your knives and forks. So hata kama unakula African food, please Learn the art.
Very nice.
Very nice, eh? Yeah. Tunamalizia hapo. It was nice having you. Tasty Wednesday as always. It's a pleasure to teach you some of these basics when you're preparing these meals. You can learn with your kids at home. You can make sure that at least your family gets to enjoy the best of these moments. Some of us were not lucky to be taught this one. Sasa kwetu tungepika chips masala saa ngapi?
Hakuna kitu kama hiyo. Kuku labda. Chips masala. So, free lessons. I get to see you again next week. Thank you so much.
Bye bye.
Bye bye.